Tumejifunza mengi katika uchaguzi huu. Inaonekana watu wengi wanapenda kushiriki siasa, lakini bado inaonekana utashi wa siasa bado haujulikani, kwa sababu cha kujiuliza ni kwa nini sana watu wengi wapende kugombea CCM au wajitokeze kugombea CCM. Inaonyesha CCM kuna maslahi fulani makubwa sana, na ndio maana watu wengi wanapenda kujiunga na CCM au kwenda kugombea CCM. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu katika kujenga demokrasia ya kweli, na hii inaonyesha jinsi gani wanasiasa walivyopola mamlaka na maslahi kutoka kwa umma mzima wa Tanzania, kwa sababu inaonekana siasa ndio inayolipa zaidi kuliko taaluma nyingine, na inaonekana ni kila mtu tu anaweza akaingia siasa. Siasa haisomei, ni uzoefu tu fulani, kila mtu anaingia kwenye siasa, na inaonekana inalipa zaidi, wakati taaluma nyingine hazilipi. Tunaona maprofesa, mainjinia, madaktari na wataalamu wengine wanajiunga na siasa. Kwa nini iwe hivyo? Kwa nini wakulima wasauliwe? Kwa nini wafanyakazi wa kawaida wasauliwe? Sasa kama kweli tunataka kujenga nchi hii, hawa wanasiasa inatakiwa wasilipwe kiasi hicho cha pesa, wasilipwe hiyo mishahara na marupurupu wanayoyapata, na ndio maana watu wengi wanakimbilia huko. Ajenda ya sasa hivi iwe kuhakikisha kuwa wanasiasa hawalipwi kiasi hicho cha pesa kinacholipwa. Otherwise tutaendelea kujenga tabaka kubwa sana la walionacho na wasionacho. Kama kweli tunapenda maendeleo ya nchi hii na tunapenda kuubana matumizi ya nchi hii kwa ajili ya maendeleo, wanasiasa wasilipwe kiasi hicho cha pesa. Walipo tu kiasi kidogo ambacho kitaweza kuwasaidia kuendesha maisha yao na watumishi kama watumishi wengine. Kwa mfano, kama mwanasiasa tu atalipwa, tuchukulie analipwa shilingi milioni 4 au milioni 5 kwa mwezi, sidhani kama watu wengi watakimbilia katika siasa. Watu wa kweli wenye nia ya dhati ndio tutakaowapata kwenye siasa, ambao kweli wamejitoa kwa ajili ya kuleta maendeleo ya nchi na si vinginevyo. Asante.